Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa nawaleta moja kwa moja kwenye mada ambayo mada yetu ni kuhusu mchezo wa jana ambao ulikuwa ni Simba akiwa ugenini akicheza na Namungo. Sasa kuna maoni mengi ambayo yalitolewa na watu baada ya ule mchezo kutokana inaonekana kwamba Namungo walipotezwa nguvu na mwamuzi baada ya kuruhusu ile kadi nyekundu kutolewa kwa kipindi kile bila kosa la mchezaji kufanya kosa lolote, na ikisemekana mwamuzi anasema kwamba manake nahodha wa timu ya Namungo Jacob Masawe aliongea na akasema kwamba mwamuzi anasema mchezaji wa Namungo alimpiga Ateba, wakati yeye Jacob Masawe anakataa kwamba yeye alikuwa karibu na tukio na kuna ukaribu wote baina ya Ateba na mchezaji wake aliyopewa kadi nyekundu. Sasa huyu mwanasheria wa klabu ya Yanga alikuwa SIMON PATRICK ameamua kutoa dukuduku lake moyoni juu ya anachoona kinachoendelea. Kwanza anasema ni mara baada ya mchezo wa jana ambao wa Simba dhidi ya Namungo, wakili SIMON PATRICK amesema kuwa klabu ya Simba na Yanga zimekuwa kubwa kuliko mamlaka za soka nchini na waamuzi wa soka wako tayari kuzibeba timu hizo ili kufurahisha watu na sio kutenda haki. Kwamba anasema Simba na Yanga ni kubwa kuliko mamlaka zote za masuala ya mpira miguu ambazo zinasimamia mpira miguu kwa nchi ya Tanzania. Sasa ukweli usiofichika ni kwamba Yanga na Simba zimekuwa kubwa na zenye nguvu kuliko mamlaka za soka nchini. Wasimamizi wa soka letu wako tayari kuzibeba timu hizi ili kuwafurahisha watu kuliko kutenda haki. Sasa kadri muda unavyozidi kusonga, ligi yetu inayotajwa kuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika inazidi kuporomoka, manake inakuwa ligi ya vituko kiasi kwamba inakuwa na aibu kuisifia mbele za watu wenye akili timamu. Sasa aiza SIMON PATRICK ameongea kuwa waamuzi waliochezesha mchezo wa jana baina ya Simba dhidi ya Namungo wamechezesha mchezo huo wakitimiza maelekezo waliopewa, kwamba wao wameingia kwenye mchezo ule wakiwa na maelekezo kwamba mchezo uwe hivi, uishe hivi, mshindi awe huyo. Sasa anachodai kwamba waamuzi wa mechi ya jana ambao wamechezesha kwa maelekezo mpaka wao wenyewe wameona aibu kwa vituko walivyovifanya. Sasa waamuzi hawafanyi makosa kwa bahati mbaya kama wengi wanavyodhani, anasema SIMON PATRICK. Sasa bali wanatekeleza maelekezo waliopewa. Wakili huyo ameshauri kwamba kwa kamati ya waamuzi katika Tanzania bara huko katika ligi ya Tanzania bara ivunjwe pamoja na waamuzi wote waliokuwepo kwa sasa, kwani hawana mchango wala msaada wowote katika maendeleo ya soka nchini. Sasa kutokana na anachokiongea SIMON PATRICK, labda tuseme wewe kama mdau wa soka na mfuatiliaji wa soka unaona kuna mantiki, yani unaona wewe una upande upi? Ni kweli anachoongea kwamba kamati ivunjwe ya hao wanaosimamia marefari, au na kauli yake nyingine ikumbuka, anasema kwamba Simba na Yanga ni kubwa kuliko shirikisho la soka la Tanzania. Wewe unasimama na ipi? Unaona yuko sawa SIMON PATRICK au una maoni yako? Tupia maoni yako hapa kwa ajili ya sisi tutasoma, tuendelee kutoa michango ya katika maoni ya ligi yetu inavyoendelea, ili tuendelee kujua wapi tunakosea katika mitazamo na katika muonekano kiuhalisia. Asante sana, uendelee kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.